Shule Kuu ya Tiba na Afya ya Kinywa tunatoa mafunzo katika kada mbalimbali. Tuna kada za stashahada au diploma, kwa maana ya diploma ya teknolojia ya maabara, lakini pia diploma ya pharmacy. Na kwa upande wa shahada tuna shahada ya udaktari, Doctor of Medicine, lakini pia shahada ya ufamasia, Bachelor of Pharmacy au B.Pharm. Kwa upande wa mafunzo ya hizi kada mbalimbali, kuna mafunzo ya awali ambayo tunafundisha madarasani kwa maana ya kufanya lectures, lakini pia kuna mafunzo kwa vitendo ambapo wanaenda maabara, na tunazo maabara tu nzuri zinazokidhi viwango vya kutoa mafunzo ili kuwaandaa wahitimu kufikia vile vigezo vya soko la watoa huduma ili waweze kutoa huduma nzuri kwa jamii. Na baada ya hayo mafunzo ya darasani na maabara, tunaenda kwenye mafunzo ya vitendo kwa maana ya kwenda hospitali ambako wanaenda kujifunza kutibu na kudili na wagonjwa kwa wale ambao wanasoma digrii ya udaktari, lakini pia kwa wale ambao wanasoma pharmacy au hizi diploma, kulingana na aina ya diploma. Kama anasoma ya maabara, tutampeleka kwenye maabara kwa ajili ya kuanza kufanya hivyo vipimo na kujifunza jinsi ya kutafsiri na mbinu mbalimbali. Lakini pia wale wanaosoma pharmacy wataenda kwenye pharmacy za hospitali, wataenda kwenye viwanda vinavyotengeneza madawa, makampuni, ili kupata yale mafunzo na uzoefu, ili pale wanapokuja kuhitimu wawe wanauelewa na ujuzi mkubwa wa kutoa huduma kwa viwango vinavyotarajiwa. Kwa upande wa udaktari pia tunaanza na mafunzo ya darasani, lakini pia wataenda maabara kujifunza jinsi ya mwili wa binadamu unavyofanya kazi, jinsi ulivyo, lakini pia wanajifunza mbinu mbalimbali, kwa mfano za utafiti. Tunafanya tafiti za ndani ya maabara, ndani ya hospitali, lakini pia tafiti kwenye jamii, kuangalia matatizo mbalimbali na mikakati mbalimbali ya kuweza kukinga magonjwa kabla watu hawajapata magonjwa, ili wahitimu wanapomaliza shule wasiwe tu kwamba wanasubiri wagonjwa waje hospitali, lakini waweze kuwa na uwezo wa kubuni mikakati ya kuzuia magonjwa kabla watu hawajaumwa kuja hospitali. Soko kubwa la wahitimu wetu hapa wanaingia kwenye mfumo wa utoaji huduma wa serikali, na wanaweza tu kuwa na ushindani unaolingana na wahitimu kutoka vyuo vingine. Tunao wahitimu wetu ambao sasa hivi wanafanya shughuli za uongozi, kwa mfano labda madaktari wa wilaya, wa halmashauri ya wilaya, kuna madaktari wako kwenye hospitali mbalimbali, na wengine actually wengine wanaenda nje ya nchi, na tumedahili wanafunzi wengine kutoka nchi za nje. Kwa mfano kuna wanafunzi tumedahili kutoka Msumbiji, Malawi, Komoro, na wakirudi tu huko kwao tunapata mrejesho kwamba wanaweza tu kukopu vizuri na kushindana na wahitimu kutoka vyuo vingine. Lakini pia wahitimu wengine wanaajiriwa kwenye mashirika ya kimataifa, wanaajiriwa kwenye taasisi za tafiti na wanakopu tu vizuri, kwa sababu wakati wa mafunzo tunahakikisha tunamwandaa mtaalamu ambaye anaweza kukopu na kutoa huduma sio ya tiba tu, lakini pia kwenye kada na hizi field mbalimbali za afya. Karibu UDOM, karibu SoMD.